Ilikuwa ya kufanya uwe mature spiritually. Ngai agũtambũre ta kamũndũ kagima, kamũndũ kangĩhokerwo indo. No ndatania andũ makanjia kuga igũthiĩ na Njoroge, kaĩ mwenda igĩthiĩ na ũru. Ngai. Ũguo ni no, yani wenda kũnjokia level ĩyo. Unataka kurudisha hii madhabahu mahali haifai kurudishwa. Mimi nataka uwe rich. Nataka uwe millionaire. Mimi nataka mubarikiwe na huu mwaka ndio mnibariki hata mimi. Unajua mchungaji akiwa na shida hajabarikiwa, hata ataishi na shida. Haleluya. Tena nipa tumekataa shida. Si usalimie wewe mwambie tumekataa shida. In the name of Bwana asifiwe. Hebu nione mtu amekuja Sunday zote hii church huu mwaka. Yaani hakuna Sunday amekosa church.
Kama mimi.
Ha?
Mimi sijakosa.
Mwaka mzima hujakosa. Uko sure?
Eh, niko sure.
Haya. Ngoja nione mtu haja, okay, haja, okay, amekuja Sunday zote. Eh? Na si kwa ubaya. Hebu nione mtu hii mwaka anaona kama amekosa Sunday tatu church. Sunday tatu. Kwanza kuna wakati ulikuwa unaenda Mutomo, kuna Sunday ulikosa kwenda? Ulienda zote? Alikufuata zote? Haya hai. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Jehova anasema ameita wengi wachache ndio wateu. Andũ a Ngai, andũ a mako maturĩ nĩ anini tondũ twĩna itherũ thĩinĩ wa Ngai. Hiyo Sunday huku wa church ulikuwa wapi? Ulisikia vivi hivi? Hiyo kusikia vivi hivi udili nayo hii mwaka. Haleluya. Mbona mtu amekuwa mwaminifu na tithe kama mimi mwaka mzima? Tithing amekuwa very faithful. Tithing. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuulize swali. Na tukifika 2025 ukiendelea hivyo unaendelea, Mungu amue kukunyang'anya kazi, utakasirika. Wakira Ngai. Jamani, nikiona Ngai akihura andũ iboko. Mtu hataki kuwa mwaminifu. Hii kitu akinyang'anywa ipewe mwingine, ni bure. Afu Mungu amwe. Umeiona mtu alikuwa kazi akafutwa? Umeiona? Oh. Unajua kama huzai utakatwa mahali fulani katika hali ya kazi, kupandwe mwingi asaidie, na hakuna mahali utapeleka Jehova. Ah, bana. Hii church inahitaji mjengo ya ghorofa, itajengwa na mzaha. No utisirwo ũrengwo handũ. Ĩĩ ni ũikare ũtarĩ mbeca ũigue ũrĩa mũndũ aiguaga mĩaka ta mũgwanja wambe ũrĩe nyeki. Na nina uhakika 2025 kuna watu watalia. Ĩro ũcio kũrĩ ona andũ makarĩra. Ĩĩ. Haleluya.
Amen.
Maana inasema mwaka mmoja mtu usipozauka nĩ twarĩkanĩra ũngĩaga gũkorwo wĩ mwathĩki ũhutio. Ĩ mamwe nĩ twarĩkanĩra ũguo. Nitakĩrĩ mũici mũngĩgĩtũkia. Pastor Beatrice, mimi ndiye ninakuwekeleaga mikono hii imejaa utakatifu na si kujirika, imejaa mali na imejaa upako na neema. Rĩu ũcoke twĩna mĩaka ĩtatũ ũroka thaa citĩ kũnjĩra ngũririkane. Hai. Munjia. Mĩaka ĩyo. Mĩaka ĩyo ũbatiĩ kũndehere mboco wana ikũnia. Mboco na ngunia, mahindi na ngunia na mbaca ya ngiri twe. Tondũ rĩu no nginya athuri nĩ wa mbeca. Ũrĩa akue tũboco ndĩmũne ngiri ta mũgwanja ndũra tũmaguta twa gũikaranga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tena ndipo tunaenda mbali. Unajua hiyo maneno naongea ukiyasikiliza, by 2025 hii church itakuwa na matajiri. Mimi sitaki kushinda nikikukumbuka hapa tu kukukumbuka. Hapana.
Nataka mambo inaonekana. Na sababu najua venye unafaa kufanya ndio mambo ibadilike, hivyo ndivyo utavaa. In the name of Jesus. Otherwise, ama uwe na huduma ya guthioma huthiomi. Hutaki kuthioma, hutaki kuongea na lugha ya mbinguni, hutaki kutafsiri. Ngai agwĩka atĩa? Unadhani hiyo kipawa akiondoa atakubakisha na amani gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, uitwe evangelist hapa ati ni kugumu sana, hutaki, ni kugumu. Ukagira mutego kanitha yaga gukorora ni ukunoka. Mutego. Kanitha ĩyo ĩ ndĩrĩ wendo ĩrĩkũ? Hizi nilipeana hapa nguo karibu za 200,000. Mimi katikati ya wale watu ambao Mungu anapenda ni mimi, nafanya kazi nao hata ingine nafanyaga na mjui. Mimi nalipiaga watoto wenyewe shule, kukutana na watoto wenyewe jiani. Kwa hiyo unafanya nini nyumbani? What are you doing at home? Nini? Kwa hiyo ni wapi? Ninapelekwa nini shida? Sijui tulifukuzwa. Sijui wiki ai. Naenda kwa bibi yangu namwambia leta 2,000. Lete haraka hii pesa. Ninapeana. Nini? I want. Nani hapa amelipiwa gari hii mwaka? Akiwa kwa gari kalipwa na mtu mwingine. Yaani kwa gari wewe uko na fare yako lakini mwingine ameamua kulipa na huko umemwambia alipe. Uguo ni kuga mabagithia na ngari mage no mahurirwo. Unaweza chapwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Januari, tumeingia 2024, ni mwaka wa mahali unajua huko unazalia Jehova vyema. Kutoka leo anza kuzaa. Sababu hakuna kitu hujapewa wewe, fertilizer, maji, kila kitu, kupuruniwa, matawi yenye haifai imetolewa, lakini hutaki kuzaa. Kutoka leo tukitoka hapa zalia Mungu. Risk my friend and you shall see a good answer. Unajua wengine mkipata 10,000, ũguo na andũ monaga 10,000 tu. Kwao na ciuma cia wĩra. 10,000 zilikuwa za biashara, ako kwa wanaenda wanaboda chapo nini? Eni ikiisha anarudi hapa nimkumbuke tena. Imagine unafuga unataka biashara. Unaomba unataka biashara. Jehova analeta pesa ya biashara na wathi uthima nguo ciothe. Na unapima nguo alafu unateremka na nyama kilo 2 kwako na mko watatu kwa ana hatia. Alafu saa mbili unapewa ushuhuda. Haleluya. Leo nimesema nitatoa ushuhuda hata kama masaa imeenda. Nimeona Jehova kwangu. Nimekuwa huku kwa maombi, nimemuita Mungu lakini amenikumbuka. Kupitia mzee, kupitia hoya, Mungu amenipa 10,000 ama 15,000. Kwa hivyo nimeona Mungu. Nilikuwa nalia sababu ya biashara. No tondu araiga ni biashara, hata kama anasema ni ya biashara, akitoka hapo hakuna biashara ya kuweka. Ni Githurai kwa mboga. No 50. Hata sasa hiyo hapa gain. Oh, 50. Unajua mama akona ile mambo anaenda kwa mboga hanunui mboga, kwa nguo hanunui. Ah, ile kile hiyo kwa tamalizia sijui where. Na hiyo pesa yote ni ya kazi. All of a sudden pale stage anakula mapapai nusu. Kifika hapo karibu na Gitioko kuna duka na beba. Tago ndo mekonye. Kutana naye kwa njia na kabeti daily asubuhi kwa duka maziwa. Maziwa lita 2 asubuhi. Na tuzama na makajira mugia nyonete Ngai ukaribu mundu onete Ngai. Na ni ma Ngai ni muone no kuria aroretie Ngai wake. Na kuiganĩrwo haha. Kanitha nĩrathimĩra. Nilikuwa nimeona Mungu last week but no rĩu thaa ici kũmire. Alikuwa amepewa pesa ya biashara. Aende, sio wakati wote unafaa kununua nguo. Kuna wakati unanunua nguo, alafu kuna kuja mambo hiki. Kuna wakati unapeananga maudhoni nini, alafu kuna tuli unalipa school fees. Haleluya. Huu mwaka lazima tuzalie Mungu. Leo zo nginya guciara o uria kuri. Kama ithuĩ mwene ũgũciara o ũrĩa kũrĩ. Chairman, sababu najua hivi karibuni natangaza masaa ya kufika hii church. Sio maitari mengi venye imekuwa. I think by Sunday tutapata masaa ya kuja hii church. Ĩno kanitha ũrĩgĩtegera ũrĩ kĩroko ũrĩgĩtegeraga.
Utakuwa unakimbia asubuhi na uhakikishe masaa umerudisha chini. Hii masaa ya saa 4 wanaamukiaga nguo. Wengine sufuria. Ndio sababu hawana marulecha. Hapa kuna watu hawana vikombe. Ciothe ciumĩte rangi nĩ Ngai ũcihũrithia kũu thĩ. Sababu hawazai. Haleluya. Eni, hapa unakuta mwingine hana kabirika. Kitakazo kuna fellowship aho ile sio. Zote zimeopwa. Nginya ite cia kanitha ndio gũkuo. Hizi viti vya church zikuwa inabebwa. Kwanza tukalia mtungi mpaka kwako ununue viti kama hivi uweke kwa uko pesa hata wewe. Haleluya. Lazima tuzalie Jehova. Niguo mizoroge. No nie mutikunda umu handu hii church ukiona nimechelewa dakika 5 6, mimi usinilaumu. Ongea hivyo sababu hata mmechelewa kuninunulia gari. You are very late. Chairman ũndũ ũcio ũrore. Reverend witũ tũikũrũkanagia nake tũgĩthiĩ kanitha andũ makaga. Atwaranaga na andũ we nĩ mwĩnyihia ĩ. Rĩu ĩ. Haleluya. Ni mnyenyekevu. Hakenagi na washirika wake. Na ni wewe unakataa tithe kulete. We hata ni first born kuridimiwa ni shida. Ona redeem ona igana na ukanegena. Niliona redeeming hapa watu wengine wanakataliwa. Ni itheru. Jamani na mundu arathi kunjambia. Na wenye hutoa hawapigagi kelele. Na mundu agatira kanitha ati ndĩrona Ngai gũkũ. Na mahali anaambiwa fanya hivi uone Jehova. Anafanya mahesabu jero. Hey. Apeleke wapi? Mungu wangu huja na njia tofauti. Juzi tu nilikuwa maombi, it was on Wednesday nilikuwa maombi haya. Nilikuwa maombi. Masaa ya saa 9 hapa Mungu akaniambia amesikia maombi yangu. Na mimi Mungu anaposikia maombi yangu na kuraga. Pastor, fasting ya siku 3 Jehova akiniambia amesaini yangu ni kukula. Sio lazima niende 3. Lakini wewe jaribu useme umesikia Mungu na hujasikia Mungu. Wewe toboa. Nasikiaga Jehova ni yeye amesikia. Na ame wake umeoneka. Wednesday nikapanda hivi. Nilikuwa kwa church nikapanda hivyo. Kufika pale kwa jeshi nilikuwa ninaongea na wachungaji wengine hapo. Nikaona mtu tu, au mtu tu. Niambia mchungaji, hiyo ni fungu langu la 10. Na anarushaka kwangu huyo mtu. Na akosaki kurusha. Na sisemi ni nani. Ni niona ndainũkire gwakwa na kĩndũ kĩega nĩguo mĩcoro. Kwĩ Ngai ũkaga maica. Haleluya. Nĩngire na ciana nyinũkagĩria kĩndũ. I have a family na naipenda. Bado nanyendete ciana cia mũtumia ũyũ. I love them as I love the church. Haleluya. Kutoka leo na dakika hii tukitoka hapa ni kuzaa. Tena niba ni kuzaa kabisa.
Kabisa.
Na tondu wa irio ũcio ũngĩ. Nimekwambia hivi. Ni mwaka moja umepewa. Ubadili. Na ninajua Mungu ako na uwezo wa kubadilisha. Tena ũcio ũngĩ no ũgũcenjia.
Nĩgũcenjia.
Tamugeithia iba umwĩre ni ũgũcenjia. Unajua wengine huku nimegundua kuna watu huku tumasikio to roho ni very weak. Mtu ako pale, mtu ako mko naye pale nje kanisa imeisha. Chairman anaitisha pesa hapa, mtu ati ako na uwezo wa kukwambia icio no karuta we. No athikĩrĩria ndaimono. Kwani unatoa ipelekwe wapi? Nifanye kazi ya Jehova. Wakati church Mungu atakwambia pesa haipelekwi mahali inafaa, utakuja uniambie this church its government is so well. Na iko sawa kabisa. Mambo ambayo ni ya fedha. Na kama hapa Mungu angekuwa amesema kitambo sana, kuna shida na mahali kumeingia shida inatatuliwa. Bwana asifiwe. Inatatuliwa kwa haraka. There is God in heaven. Hallelujah. Mtu usipozaa after 1 year ukatwe. Ni mimi nakuombea Mungu wako. Nakuombea Mungu kabisa. Ambaye naomba kama Reverend Njoroge akukumbuke na huu mwaka uweze kutia bidii. Wema, haja yangu ni kukuona kwa Mungu na zaidi yote ni kuona uzimani wa milele. Sababu ukikatwa, unajua hii kukatwa hii unasikia, ukikatwa hii hiyo kitu unasikia kukatwa, hii roho inakuambiaga hata uje church inaondokaga. Ujaisikia mtu anakuambia leo ni Wednesday, anaona ni Wednesday na ni Thursday. Ujaisikia?
Sikia mtu anasema kukiwa Saturday anasema ni Thursday. Haya, leo leo leo, hey, hey, hey. Wacha ni.